Yako ikaishe, kesi ikaishe kuanzia leo. Tunaifuta, tunaifuta kesi by fire, by force. Kesi ikaishe. Unamchukulia karatasi yake unamwekea mkononi, hiyo iliyoanguka. Kesi ikaishe, kesi ikaishe, kesi usiondoke, kesi ikaishe. Power ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo kesi naona inaisha, kesi inaisha, kesi inaisha. By fire, by force, by fire, by force. Kesi katika mambo 12. Pasta unapita nyuma yake, unapita nyuma ya hayo kuomba huyo niliyemwekea hiyo karatasi, kesi yako ikaishe, kesi ikaishe, kesi ikaishe. Kuanzia leo kesi ikaishe, kesi ikaishe, by fire, by force. Kesi nzito walioiandika kwenye hii karatasi, Baba, tunaifuta, tunafuta hii kesi, tunafuta hii kesi, tunafuta hii kesi kwa Yesu. Free. Kwisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haijalishi ni kesi gani aliyoiandika, lakini natangaza mwisho wa kesi. Inawezekana ni kesi ya kilio, ni kesi ya maumivu, ni kesi ya kutokupiga hatua. Yesu, gusa kesi kwa mama huyu, gusa kesi kwa mama huyu, gusa kesi kwa mama huyu, futa hiyo kesi yake, futa hiyo kesi yake kwa jina la Yesu. Kesi ya mambo 12 mwezi wa 12, naiona kesi yako inafutwa, naiona kesi inafutwa, naiona kesi inafutwa, naiona kesi inafutwa, kesi inafutwa, kesi ya kilio inafutwa, kesi inafutwa ya binti huyo. Hii kesi Baba anaileta mbele ya madhabahu, natangaza inafutwa, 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 inafutwa. Kesi power ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo. Jambo la kwanza utakaloliandika kwenye hii karatasi, jambo la kwanza Mungu anaenda kwanza kulitatua. Hilo jambo nzito la kwanza utakaloliandika kwenye hii karatasi, jambo la kwanza Bwana ameambia anaenda kukufuta machozi, anaenda kukufuta machozi, anaenda kukufuta machozi,